Kombo vipi tena?
Mwanangu, kuna mtu ananikimbiza mwanangu.
Nakimbizo?
Wewe ananikimbiza na bomba akampanga yani mwanangu dada.
Hebu ingia ndani. Kwanza. Vipi ndugu yangu, nani alikuwa anakukimbiza?
Wewe acha tu, yani huko nilipotoka huko sio kwema hata kidogo ndugu yangu. Yaani jana kipindi tunaachana pale, bosi hivyo nipigia simu kwamba nielekee ofisini. Nimekuta mimi ndo nimechaguliwa katika watu ambao wanataka tuende mkoa kikazi. Sasa jana safari ilikwama kwa sababu gari liliharibika. Safari ndio ilitakiwa iwe leo. Sasa leo wakati natakiwa niende huko naongea na dereva, yani kichochoroni nakutana na muuni. Kutana na muuni. Tukaanza purukushani ndugu yangu, anambia akanipiga mbwa mteke. Sasa yani ndani hapa sielewi, yani hata simu nimepoteza. Kwa hiyo katika kimbia kimbia zangu nikaona sio kweli. Kwa sababu gani? Wewe upo karibu na mitaani, kwa kwanza bora nije kwako ili nijue unanisaidiaje.
Sasa sikia, inakuwaje kwa kukenda bila mawasiliano na simu una? Yangu sasa
Wewe acha, yani mimi hapo ndo sielewi.
Sikia, mimi namba yake bosi na hapa, mpigie. Yep. Mpigie chapo, ongea naye kwanza.
Hello. Bosi. Mimi nilikuwa nakwambia maana mimi kuna matatizo hapa amenitokea. Wakati nakuja ili tuanze safari kuna janga limenitokea, alafu nimepelekea mimi kupoteza simu. Sawa bosi. Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Anasemaje?
Akaniambia kwamba wao tayari wameshatoka, washaenda. Ila mimi niendelee kuhudhuria kazini.
Sasa sikia, kuhusu simu yako inakuwaje?
Yaani mwanangu hapo ndo kabisa hata sielewi kuhusu simu na simu nafanyaje.
Sikia, usichanganyikiwe sana, tu tukafuatilie simu.
Kufuatilia wewe?
Sasa hivi tu tukafuatilie simu.
Poa poa basi.
Kaka, mbona hivi kuna nini? Kaka, umetoa wapi hii simu?
Haina haja ya kuniuliza maswali kwamba nimetoa wapi simu. Cha umuhimu hifadhi hiyo simu.
Lakini kaka, mimi sijakuitia kwa kazi hii. Sasa mbona unaweza kufanya mambo ya ajabu?
Kwa nifundisha kazi sio?
Hawa vipi? Mbona nje wakati nyumba kubwa tu?
Sijali sister. Hapa hapa panatosha.
Haya.
Kwa sister, nilikuwepo.
Sasa sijui hapa, sijui pale tulipotoka ndugu yangu, maana hapa ndo nilipopigwa mtaa, nilipopigwa mteke.
Hebu sikia kwanza Kombo. Tulipotoka ni mbali. Tumeangalia simu kote hakuna. Sawa. Alafu pia isitoshe, movement ya watu wengi sana ndugu yangu. Kwa kuna kupita kuna huko. Cha kufanya, tuliza akili yako.
Sema kweli, ila cha muhimu kwanza mimi mzima. Maana da. Sema sawa. Hapa cha kufanya wewe bora ukaendelee tu na shughuli zako ndugu yangu.
Da, kweli umeongea ndugu yangu.
Alafu mimi nielekee kwa mpenzi wangu maana nikampe hizi taarifa.
Ah, fresh, haina noma. Pamoja ndugu yangu.
Poa kama.
Muda mrefu sana. Isitoshe geti nimekuta liko wazi. Alafu mlango wa ndani umefunga. Ulikuwa wapi?
Nimsindikiza mwanangu, kuna tatizo lilitokea nikana kulisolve.
Maliza.
Fresh tayari.
Na kama bado hujalimaliza unaweza kuniambia, huenda ninaweza kuwasaidia.
Ah, tayari tushamalizana. Kila kitu tayari. Tushamaliza.
Sawa. Nige funguo.
Nini?
Nige funguo.
Ah, vipi?
Wewe acha tu. Yaani kilichonitokea leo.
Majanga yapi tena lokukuta? Sasa umesema unasafiri wewe?
Jana mimi ile safari nilikuwa nataka nielekee jana. Ile imeahirishwa itakuwa leo ndo niende kutokana na gari limeharibika. Sasa leo kipindi na dereva nikapita kuna kichochoro cha hapo kati hapo. Nikakutana na muuni wakanipiga teke la mbavu, naambiwa teke, nikadunda ukutani. Tulia basi, naona niumiza basi. Ah. Ashikaji hivyo kama mtoto wa kike shika vizuri, wewe unashika kabisa na mimi hivyo unajua kama mimi naumia. Ah, nipigwa teke la mbavu.
Sasa si nataka niangalie, sasa mimi nimekuminya jamani.
Sasa ndio shika vizuri sasa mimi naumia, kwani wewe mimi naumia? Basi hapo yule mshikaji jibu chake lilikuwa lina chuma maana yani kalikamia kweli kalipiga la mbavu yani hapa. Yani hapa nauma kweli yani.
Sasa wewe kichochoroni na stendi, mbona ni vitu vitu tofauti?
Sasa mimi nilikuwa na wahi. Nilikuwa na wahi, sasa hivyo kwa na wahi ndo nikakutana naye.
No, salala.
Maana mshikaji alikuwa ananiambia, "Hey, tulia." Na yeye nakwambia tulia, unaniumiza.
Sasa mimi nataka nione.
Mimi nimeumia, mimi nakwambia mimi nimeumia, unashika hivyo, unataka ni yako nini sasa? Unataka uniumize tena?
Basi Aisha, twende ndani ukapumzike.
Sasa hiyo ndio sawa hapo. Sasa nilikuwa na viatu basi mimi mpaka shika na begi.
Na ni basi.
Tulia basi na mbona unavuta hivyo?
Sasa mikono umeiwekaje?
Ah, mama nivunja mikono.
Haya, twende kazi.
Dada, mambo vipi?
Poa, niambie.
Nahisi kama ushanifahamu tayari.
Yeah, nimekumbuka.
Unanikumbuka? Basi sawa. Nilianza kukuvutia tangia ulipokuwa unatembea kule nyuma. Sawa. Nikaa nakufuatilia, nikaona huyu. Yaani kikweli nisizunguke sana. Sawa. Kuna wanawake ambao mimi nimeona sana barabarani, njiani, sehemu mbalimbali. Ila nimevutiwa na wewe. Joy, ninachokiongea namaanisha. Sawa. Naomba unikubalie ombi nitakalo kuomba. Niko chini ya miguu yako. Kwa hiyo ninachokimaanisha, nakupenda Joy.
Yeah.
Mimi ni mwanaume na kila mwanaume Ana matamanio halisi na si halisi. Sawa? Nikisema hivyo namaanisha
Aha, sasa wewe kaka, mimi umeniona kwa siku hii moja. Siku hiyo hiyo umenitamani wewe, umenipenda wewe, umevutiwa na mimi wewe. Jamani, hayo maneno ya kweli au umetumwa huko ulikotoka uje kunipenda?
Hapana, sijatumwa, ila mimi mwenyewe tu. Mapenzi ya kweli yanaangalia matamanio. Sawa, yanaangalia matamanio. Mimi sijakurupuka nilipotoka na wala sijashawishika na mtu yoyote. Ina maana mpaka nimekufuata, nimekufuatilia mpaka leo tumeonana tena. Huwezi jua Mungu kamaanisha nini. Naomba nikubalie ombi langu Joy, nakupenda.
Yaani iko hivyo. Umeniona huu mtaa? Mimi ni mgeni. Sasa mtu hawezi kutokea tu popote huko alipotoka eti leo hii ghafla ghafla tu ananiambia nakupenda nikamkubalia, ndugu yangu, si kweli. Alafu nyie ndio watekaji wenyewe nyinyi.
Hapana. Mimi sio mtekaji.
Sasa iko hivyo. Ili wewe upendo wako kamiliki kwangu ni kwa sharti hili, endapo utakubali kunioa.
Ah, sawa, haina shida. Mimi niko tayari. Mimi niko radhi kabisa kukoa naweza.
Aya, sawa, tuone itakavyokuwa.
Basi haina shida. Sisi tungebadilisha hata namba kama atahitaji.